Yes, habari za wakati mtazamaji wa Tupo Digital, ni siku nyingine tulivu kabisa, kama kawa kama dawa, tunakwenda mitamboni, tunakwenda kukufahamisha yale majengo marefu zaidi duniani. Ni kitu gani ambacho kimesababisha yakawa na urefu ule? Ni kitu gani ambacho kimesababisha hadi yakapewa hadhi ya kuwa majengo marefu zaidi duniani? Na kusiungana nami mtangazaji wa taifa Amedeus Somi. Hii ni Tupo Digital, fanya kusubscribe hapo kwenye YouTube. Ikikupendeza pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates. Twende sawa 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 sawa. Ujenzi wa jengo refu zaidi duniani huenda utakamilika hivi karibuni. Baada ya kukamilika jengo hili litavunja rekodi ya majengo mengine marefu zaidi duniani kwa tofauti kubwa. Jeddah Tower lenye urefu wa ajabu wa mita 1000 katika bahari ya Jeddah nchini Saudi Arabia ni takriban mita 200 juu kuliko majengo marefu zaidi ya kisasa duniani. Lakini je, jengo refu zaidi duniani ambalo linashikilia rekodi mpaka sasa ni lipi? Burj Khalifa ndiyo jengo refu zaidi duniani mpaka sasa likiwa na urefu wa mita 828, liko Dubai. Urefu wa jengo hili ni kama minara mitatu hivi ya Eiffel huko jijini Paris, Ufaransa. Jengo hili ndiyo linashikilia rekodi ya kuwa jengo refu zaidi ulimwenguni, lakini pia linashikilia rekodi zingine pamoja na rekodi ya kuwa na lifti ndefu zaidi katika jengo la mgahawa wa juu zaidi kutoka katika ngazi ya chini, yaani mgahawa ambao unapatikana mwishoni kabisa mwa jengo hili ndio unasababisha kuwa na lifti ndefu zaidi. Lakini jengo lingine ni Merdeka 118. Jengo la Merdeka 118 lipo Kuala Lumpur, Malaysia, likiwa na urefu wa mita 679 na kama jina lake linavyoashiria lina ghorofa 118. Jengo hili ni refu na ni mara saba ya sanamu ya Liberty zikisimamishwa. Yeah. Hilo ni jengo la Merdeka 118 ambalo linapatikana katika nchi ya Malaysia huko katika jiji la Kuala Lumpur. Shanghai Tower ili likiwa ni jengo lingine refu zaidi likiwa linashika nafasi ya tatu. Jengo refu zaidi nchini China lina urefu wa mita 632. Lilifunguliwa mnamo mwaka 2016 na linasemekana kuwa lenye mazingira rafiki zaidi duniani. Mnara huu una mitambo 200 ya upepo kwenye paa lake ambayo hutoa sehemu ya matumizi ya umeme ya jengo hilo. Urefu wa jengo hili ni zaidi ya Big Bens sita kwa pamoja. Jengo lingine linashikilia rekodi ni jengo la Mecca Royal Clock Tower likiwa linashika nafasi ya tano. Jengo hili lina urefu wa mita 601, lilijengwa mwaka 2012, ndio jengo refu zaidi lenye saa duniani. Jengo hilo linafahamika kama Mecca Royal Clock Tower, yaani kamnara fulani hivi ambacho kina saa katikati. Tunajua kabisa, kwa mfano kwa hapa nyumbani Tanzania, katika baadhi ya mikoa kuna minara ya saa. Unasikia Clock Tower, ukienda Arusha pale kuna sehemu pia inaitwa Clock Tower. Ni kamnara fulani hivi ambacho kina saa, saa ya kweli kabisa. In case umepoteza saa yako ama hujui majira, ukifika pale Clock Tower Arusha, basi itakuelekeza uzuri kabisa. Lakini pia kwa Moshi pia kuna Clock Tower. Ni pale kuna round about fulani hivi pale mjini Moshi. Sasa ili jengo la Mecca Royal Clock Tower ndilo hili, lakini ni refu likiwa na mita 601 ikiwa limejengwa mwaka 2012. Lakini pia kuna jengo la Ping An World Trade Center. Jengo hili lina urefu wa mita 599 na lina ghorofa 118. Jengo hili lipo katika viwanja vya kati ya biashara ya Shenzhen na hutumiwa zaidi kwa ofisi za utawala. Ping An World Trade inapatikana huko nchini China. Lakini jengo lingine ambalo linashika nafasi ya saba ni jengo la Lotte World Tower. Lotte World Tower ni jengo ambalo lina urefu wa mita 555 na ghorofa 123, liko Seoul huko katika mji mkuu wa Korea Kusini. Ni Seoul. Jengo hili ndilo jengo refu zaidi nchini Korea Kusini na hutumiwa Wa ghafla nyingi nzuri kama vile kurusha fataki za mwaka mpya. Zile shamra shamra za kuadhimisha mwaka, basi shughuli hizi zote wanakuwaga wanaenda kuzimalizia katika jengo la Lotte World Tower ambalo lipo katika nchi ya Korea Kusini. Lakini jengo la New York World Trade Tower, New York World Trade Tower hili ambalo jengo linapatikana katika jiji la New York Marekani. Jengo hili lilijengwa mwaka 2014 na lina urefu wa mita 541. Jengo hili limechukua nafasi ya majengo mawili ya World Trade Center katika eneo la Manhattan huko jijini New York. Kwa sisi ambao tumewahi kufika New York bana, tumewahi kulishuhudia uzuri kabisa jengo hili. Kama hujafika, so kesi, nafasi ni ya kwako. Muda ni wa kwako wa kuweza kujiongea pale katika nchi ya Marekani, plus one code maandishi matatu USA. Majengo pacha ya World Trade Center yalishambuliwa na Al-Qaeda mnamo Septemba 11 mwaka 2001 na kuanguka. Nakumbuka ile mwaka 2001 majengo haya yalishambuliwa na kikosi cha Al-Qaeda, majengo haya yakaanguka. Lakini pia mwaka huo huo ni mwaka ambao balozi za Marekani katika nchi tofauti tofauti zilishambuliwa. Sasa haya ndio majengo marefu zaidi duniani kwa sasa ambayo yanashikilia rekodi ya dunia. Nimekuambia kwamba jengo refu zaidi duniani linatarajia kukamilika hivi karibuni, jengo hilo likifahamika kama Jeddah Tower likiwa na urefu wa mita 1,000 katika usawa wa bahari, lakini pia linapatikana katika bandari ya Jeddah nchini Saudi Arabia. Yapo majengo mbalimbali ambayo yamekuwa ni marefu yakishikilia rekodi katika maeneo mbalimbali, kwa mfano kama Dubai, Saudi Arabia na kwingineko, lakini hata hapa Tanzania bana kuna majengo marefu mawili. Yes, kwa hapa nyumbani Tanzania yapo majengo marefu mawili. Jengo la kwanza ni TPA Tower likiwa na urefu wa mita 152.80, likiwa na jumla ya ghorofa 35, lakini jengo hili lipo bandarini pale kabisa katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini jengo lingine ni jengo la PSSF Commercial Complex ambalo lipo barabara ya Sam Nujoma, lilifunguliwa mwaka 2019 likiwa na ghorofa 33, lakini likiwa na urefu wa mita 162. Jengo hili ndo linashika namba mbili kwa urefu wa majengo nchini Tanzania. So nimekutajia baadhi ya majengo ambayo yanaongoza kwa urefu duniani, majengo saba, lakini kwa hapa Tanzania majengo mawili ndio yanashika nambari kwa urefu. Sasa mimi na wewe bado hatujajua jengo ambalo litakuja kuvunja rekodi ya jengo hili hapa refu kuliko majengo yote duniani ambalo linataraji kukamilika hivi karibuni ni yapi? Ambalo nimekuambia ni jumba la Jeddah Tower, kamnara fulani karefu ukikiona kinaishiria kule mawinguni. Kipindi nachokifanya niite Amedeo Sisomi, siku hizo wananitaga mtangazaji wa taifa. Follow Tupo Digital katika mitandao yetu yote ya kijamii, lakini YouTube kwa address ile ile moja ya Tupo Digital.